Hello guys, mambo vipi? Leo ningependa tujifunze kitu. Tujifunze namna ya kuandika barua ya kuomba pasipoti mpya ya Kitanzania ya kielektroniki. Wakati mimi nafuatilia pasipoti yangu hii mpya, nilikutana na changamoto katika namna ya kuandika barua ya kuomba hiyo pasipoti. Kwa hiyo bila kuchelewesha au kupoteza muda, ningeomba nitoe maelekezo ili kuweza kuwasaidia na waombaji wengine ambao naamini lazima pengine wanaweza wakapitia changamoto kama niliopitia mimi, ila endapo watafanikiwa kuiona hii video basi itawasaidia wao au itawarahisishia wao kutokupitia zile changamoto ambazo mimi nilipitia. Formula ya uandishi wa hii barua haina tofauti na barua nyingine za kawaida za maombi. Tofauti yake ni ndogo tu. Upande wa kulia juu, pale kwenye anwani ya mwombaji utaanza kuandika majina yako yote matatu. Kwa mfano mimi Gilbert Daudi Mwamposa, sanduku la posta yangu naandika pale, alafu unaandika mahali unapoishi kwa maana ya mkoa. Kama ni Mpanda unaandika Mpanda Katavi, kama ni Morogoro, Tabora utaandika Tabora, yani hivyo nadhani imeeleweka. Then unaandika tarehe ambayo umeandika hiyo barua ya kuomba hiyo passport. Chini kidogo upande wa kushoto hiyo barua inaandikwa kwenda kwa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji. Sanduku la posta ni 512 Dar es Salaam. Then unakuja unaandika yahusu ombi la kuhuisha, not kuhusisha, kuhuisha pasipoti ya zamani ili kupata ya kielektroniki. Hii sasa hii ni barua kwa wale ambao walishawahi kumiliki pasipoti ile ya zamani, international passport ile ya zamani, ila sasa wanataka wabadilishe wapate mpya ya kielektroniki. Kwa hiyo utaandika hiyo yahusu ombi la kuhuisha pasipoti ya zamani ili kupata ya kielektroniki. Then utashuka pale chini, tafadhali husika na mada tajwa hapo juu. Mimi Gilbert, andika majina yote matatu pale, ambaye ni unaandika sasa kazi yako. Umeona? Kama umeajiriwa unaandika umeajiriwa kazi gani, kama ni dereva ni dereva, kama ni mfanyabiashara ni mfanyabiashara. Naishi wilaya fulani, unataja wilaya yako, kama ni Ubungo sijui, kama ni Temeke, Ilala, Kinondoni, Kigamboni, whatever. Naomba kuhuisha hati yangu ya kusafiria ya zamani yenye namba, unazitaja namba zako pale ili niweze kupata ya kielektroniki. Maneno machache tu, then unamalizia natumaini ombi langu itafanikiwa, litafanyiwa kazi. Wako katika ujenzi wa taifa, jina lako, majina yako yote matatu, chini yake unaandika namba zako za simu. Hapo utakuwa umeiandika barua ya kuomba pasipoti kiusahihi kabisa, hiyo ya kubadilisha sasa pasipoti kiusahihi kabisa. Ila kama ni ombi jipya hujawahi kumiliki pasipoti, unaanza tu vile vile pale juu, jina lako kama kawaida, sanduku lako la posta, mahali unapoishi, tarehe, unamwandikia Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, sanduku la posta, kisha mwanzo hapo Dar es Salaam. Chini hapo unaandika yahusu ombi la pasipoti ya kielektroniki. Tafadhali husika na mada tajwa hapo juu, mimi fulani bin fulani fulani ambaye ni mfanyabiashara, dereva, whatever, naishi wilaya Ubungo, sijui wapi wapi, naomba kupatiwa pasipoti mpya ya kusafiria ya kielektroniki. Natumaini ombi langu litafanyiwa kazi. Kwa hiyo katika ujenzi wa taifa, jina lako, unamalizia na namba zako za simu.
Hapo utakuwa umemaliza kuandika barua ya kuomba kubadilishiwa passport ya zamani ili kupewa mpya ya elektroniki, either kuomba sa passport mpya ya kielektroniki kwa wale ambao hawana. Hilo ni ombi jipya kabisa. Natumai video hii itakuwa ni msaada kwako. Pia usisahau ku like, share na kusubscribe. Ciao.